Nakushukuru Ahmed Hassan kutoka studio zetu hapo Tabata jijini Dar es Salaam. Leo Ahmed Hassan niko pwani, niko pwani baharini. Najua wewe mtu wa pwani na mimi mtu wa pwani. Kwa hiyo leo tuko pwani hapa baharini kabisa, niko na wavuvi na wazee wa samaki. Na kama kawaida wavuvi ndio watu ambao wanafahamu mambo mengi sana kuhusu mambo yetu yale Ahmed, mambo yetu yale. Hawa ndo wanafahamu. Je, watu wanakujaga huku kuhusu mambo ya mpira? Hizo imani ni kweli zipo? Na ni kweli yanafanyika? Sasa mimi kuna mtu mmoja hapa kidogo nataka niongee naye. Lakini hapa leo wote tunaelekea kwenye Simba na Yanga. Yaani mada hapa leo Simba na Yanga. Lakini je, yale mambo ya nje ya uwanja yanayofanyika hapa, hawa ndo wavuvi na hawa ndo wazee wa bahari, wanafahamu kila kitu. Hiyo misumari, anampiga mwenzake misumari, misumari ni nini? Leo hii tutajua misumari ni nini. Bana, mbona hapa tulii? Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Bana, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Jitambulishe kwanza, njoo hapa kidogo bwana akuone. Bana, nimemtoa pale, alikuwa anasuka nyavu zake, mishipi yake, anaweka maita nini? Chambo.
Tunatengeneza mtego ndoano.
Pata faida ya misumari. Nini maana ya misumari? Maana kuna watu wengi hawaelewi. Bana, hiyo unaosema misumari, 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 misumari. Ni kweli wachezaji mpira wa Tanzania wanakujaga huku?
Wachezaji wanakuja wengi tu kutafuta hiyo misumari.
Narudia tena. Wachezaji wa mpira wa Tanzania wanakujaga kweli huku?
Wanakuja
Wanafuata nini?
wanafuata misumari. Misumari maboti,
Kwani misumari kwenye maduka ya hardware, misumari ipo?
sasa wanataka ile iliyotumika
Iliyotumika
kama vile kwenye maboti.
kwenye majahazi.
Ndio.
Sasa huo msumari akishaupata anafanyaje?
Sasa anapeleka kwa mtaalamu, anaenda kufanyia mambo, ndio basi kama ana mpinzani wake anampigilia kwenye mguu basi.
Mechi ya leo unasemaje leo?
Mechi ya leo bwana ni ngumu, lakini tutajitahidi Simba.
Kwanza faida umeelewa maana yake faida ya misumari kwamba wanakujaga, anaenda kwenye jahazi na sometimes wanawatumeni nyinyi.
Ndio anatutuma.
Mwanangu mchomole basi msumari huo.
Anakuja anatuma na
Bei gani wanawapoza?
anapoza labda anakupa 30, 20.
Anachukua msumari wake huyo.
Anaondoka zake. Yeye ndio anajua mtaalamu wake kwa kuupeleka.
Yaliyomo yamo. Jamani, wachezaji msije mkaninunia. Nilisema sio mimi mwenyewe, hii elimu nimeipata hapa. Hapa kuna kibanda.
Abani Nkuru Muhammad Abdullah baada msikiti Kibanda, ndio mimi hapa aliwata Ununio kindakindaki. Aban bin Kurwa Muhammad Abdullah baada msikiti Kibanda kindakindaki. Leo Simba mwaka jana nimempiga kimoko. Leo simsamehe, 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 nampiga 1-2. Namnyonyoa bila maji ya moto kudadeki. Akia Mungu na kwa piano da Yanga Afrika, watoto wa Kiafrika msiwe na hofu, maji baridi kama maji ya njaro. Mama mama mama, hamna matusi lakini lena mkunyaga mbili tu huyo. Amini msiamini. Huyo kama angecheza saa 10 angenipiga, lakini kubadilisha ule mpira kukiingia ile saa 1:30 kaumia na mkanyaga 1-2 mwalimu 1-2 1.
Ahmed Hassan, nataka ulikariri jina. Mimi shida yangu Ahmed Hassan ulikariri jina, na hapo studio kwetu Tabata ili jina lako huyu mzee ulirudie. Nakupa adhabu hiyo Ahmed. Naomba jina lako ulirudie tena.
Haya, halo, mimi jina langu Aban bin Kurwa Muhammad Abdallah, baada ya msikiti Kibanda. Okay, mtu wa Tabata unisikia vizuri sana kwa makini. Mimi jina langu Aban bin Kurwa Muhammad Abdallah, baada ya msikiti Kibanda, kijiji maarufu Ununio. Oya, Simba leo namnyonyoa, akitaka atakitaka sitake.
Lakini wale kuna mtu anaitwa Morrison ni
Mimi siogopi Moroseni, siogopi Molinini. Mimi leo namkunyuga mapema. Da Yanga Afrika, vijana wa Kiafrika, wananchi wangu wote wa Dayang, muwe maji kama ya Kilimanjaro.
Simba kama mtoto aloloa tu. Mtoto unajua akijifanya hivi mkono hukati. Wanteleza tu Simba, wanteleza. Simba kwa Yanga wanteleza na afunga wajinga wajinga tu. Kudadeki nasema hivyo kwa sauti pana Simba wanteleza kwa Afrika.
Bana, mtu wa Simba hayupo hapa, mtu wa Yanga anatamba hivi bwana. Hapa Yanga Afrika.
Hapa Yanga tu.
Bana, umemsikia huyu bwana anavyotamba?
Hapa Yanga tu.
Namsia.
Anakwambia kwanza Simba kwa Yanga wanaitwa Wanteleza.
Wanteleza.
Hili tena jina jipya, Wanteleza.
Ndio. Sasa mpira bwana hauchezwi chumbani. Umenifahamu eh?
Sahihi.
Mpira bwana unachezwa hadharani kwamba kila mtu anauona.
Hadharani.
Na mpira si maneno. Umenifahamu sijui eh? Mimi ninachomwambia bwana, hebu niangalie kwanza.
Nakuangalia sana wewe.
Mimi ninachomwambia bwana, leo siku ya leo mtachinjana wenyewe.
Haki ya Mungu na mtume, na kuahidi tena na kunyonyoa 1 2.
Mimi nakwambiaje?
Sikuonea imani hata dakika 3 mimi.
Siku ya leo mtachinjana wenyewe.
Mpira hutaki hasira. Dakika 90 umalizi wewe. Nini?
Sasa wewe nadhani kuna nani wa kumzuia Morrison?
Usinichafue. Sasa ni nani bwana wewe? Kuna watu nini?
Kuna
Mimi siogopi majina. Mimi naogopa hapa down down.
sasa majina mnayo nyinyi. Kwa sababu ukiangalia Morrison rekodi zake zipo. Kwa sababu
Ah, vipi wewe? Eti Morrison. Wewe Morrison. Babu niongeze tena.
Bana, ni kweli bwana, misumari inatumikaka kwenye.
Ya. Misumari inangolewa kwenye mashua afu inakupiga hapa ngwang ngwang. Leo ndo unampiga huyu misumari miwili. Shamfanya kazi zamani. Mimi mpira nishaucheza. Nishaucheza toka muda. Anajua mimi huyu. Timu zake za uchochoroni, mimi ndio bingwa wa kuwapiga misumari.
ukiangalia, ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Umenifahamu eh? Unapoongea kwanza angalia timu yako iko vipi. Angalia timu yako mechi zilizopita zimechezaje, umenifahamu sio? Angalia rekodi, umeona nani kacheza naye, matokeo yamekuwa vipi? Hebu niambie, wewe kweli unaweza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe una akili timamu wewe? Wewe una akili timamu?
Ngoja. Wewe kwa timu
Nakuuliza swali jibu, sitaki maelezo. Wewe una akili timamu? Ngoja dakika 90 nyama wewe, ninakunyoa.
umesikia nakwambiaje?
Nakunyoa mimi.
Hebu.
Nini? Utafunga wale mabwege wenzio. Pumbavu wewe. Pumbavu.